Au amekukusudia wewe huwe hivyo ulivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kila nyakati utakazoziona duniani haupaswi kustuka. Jina la Bwana libarikiwe. Kila nyakati utakazoona duniani unatakiwa hausitazame kama zilivyo, kwa sababu Mungu ndiye aliyeweka viashiria vyote vilivyo duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaomba. Baba, ninasema asante kwa kuwa wewe umesema shukuruni kwa kila jambo, nami ninakushukuru kwa nafasi hii ambayo umeachilia mimi mwanao na kuachilia kibali kwa mafundisho haya uliyoachilia juu yangu, yakawa ni baraka kwa yule atakayesikiliza, yakalete mabadiliko kwa yule mtu ambaye umemkusudia. Maana Mungu ni pendo na unawapenda watoto wako. Tazama kusudi lako liko ndani ya kila mtu. Tazama kusudi lako liko ndani ya kila mmoja. Naomba Mungu kwa baraka hizi tukasie pamoja kwa kusudi lako. Baraka hizi zikatubadilishe, baraka hizi zikatuweke kwa hodari, maana hatutosemea mioyo, bali kila agano lililo chini ya jua limekusudiwa nawe. Hivyo Bwana mwanao, tunalipigania tumaini letu. Tunasema asante kwa yale yote unayotenda maishani mwangu. Neno hili likafanyike utukufu mkuu hata juu ya mbingu. Tazama neema yako itakuwa kwa kila mmoja wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Leo nataka tujifunze somo moja zuri sana na lipo kwa ajili yako wewe mwenyewe. Amen. Halina maana ya kwamba ujifunze ili uumie, hapana. Lina maana ili ujifunze ubadilike. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Sawa. Meza yenyewe imekaa vibaya hivi, lakini basi. Wakati Mungu anasema na mimi kwa habari ya fulani ya maisha yetu ya kila siku, tulikusudiwa sisi kuwa ni watu ambao tunapenda kumtumikia Mungu pasipo kushikwa. Jina la Bwana libarikiwe. Je, na kutazama ni mazingira gani ambayo yanatufanya sisi kumtumikia Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Au ni kusudi gani ambalo mtu kawekewa duniani linalomsukuma hamjue Mungu, linalomsukuma hamtumikie Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Nikaja kuona kuna kitu kinaitwa mahusiano yako jibu lako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunatembea na kitu kinachosema mahusiano yako jibu lako. Na Mungu akawa amenipa kibali ya kwamba ninapokuwa nafundisha kwa wale ambao wanakuwa wana simu kubwa, masomo haya huwa nakuwa nimeyaweka pale mtandaoni kwenye channel yangu, yanapatikana kule. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna wale ambao hawana hivyo vitu. Mungu akasema na mimi pia naweza nikafanya jambo hili kusudi kile kitu ambacho nakuwa nimekifundisha, hata kama nitakikatisha njiani, jina la Bwana libarikiwe, lakini yeye anaweza akapata nafasi ya kujua zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo masomo yako kwenye mfumo huu wa karatasi. Hii ni aina ya document ambalo masomo yote lililoandikwa na mimi mwenyewe. Jina la Bwana Mahusiano yako jibu lako, huku kichwa cha somo likisema mahusiano ndicho chanzo cha kufanikiwa na kupoteza mafanikio ya mtu mwenye imani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu mwenyewe ni mwema na ana nguvu sana. Kusudi wewe ubarikiwe, unahitaji kujitoa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mmoja Bwana asimama na kuja kuchukua, sikufuata. Amen. Barikiwe. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Weka. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe si nimekupatia. Eh? Umekuja kufanya nini? Eh? Amina, ubarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu anasema ulitangulia kushiba, lakini ukasema ngoja mimi hapa nibaki hivi hivi nitakulaga baadaye baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nia ni njema, sio kwamba eti nilimkadiria mtu mmoja kwamba hapana, nitampatia huyo tu. Nilitoa dokumenti nyingi ambazo nilijua nitawapatia watu wengi kwa faida. Jina la Bwana libarikiwe. Uliyekosa sogea. Lakini nataka yule mtu ambaye anajua kusoma na anafahamu. Amen, barikiwe. Nataka tukaligusie somo hili kwa undani. Jina la Bwana libarikiwe. Ambaye umekosa nimesema unaweza kuchukua. Amina. Leo nataka tujifunze kwa undani, hatuwezi tukajifunza juu juu kila wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka tuone kitu hiki nasema mahusiano ndicho chanzo cha kufanikiwa au kupoteza mafanikio ya mtu mwenye imani. Ni kwa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa nini kiwe chanzo? Ni kwa nini kiwe chanzo afanikiwe halafu apoteze? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangulizi nasema maisha ya mtu hayaongozwi tu na juhudi zake, bali pia mahusiano anayokuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha ya mtu hayaongozwi tu na juhudi zake, bali pia na mahusiano aliyokuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu mtu anaweza kaanza kujiuliza, hivi ni kwa nini mimi niko duniani? Duniani hapa nafanya nini? Na lengo kubwa la mimi kuwepo duniani ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini nimepata na kwa nini nimepoteza? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inaonyesha wazi kuwa watu wengi walifanikiwa kwa sababu mahusiano yao yalikuwa sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi walifanikiwa kwa sababu mahusiano yao yalikuwa sahihi, na wengine walipoteza baraka zao kwa sababu mahusiano yao yalikuwa mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Ukisoma kitabu cha Yohana 15:5 inasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuwezi pasipo yeye.
Libarikiwe. Kwa jua wazi ya kwamba bila ya yeye hauwezi. Hivyo kama mwanadamu inakulazimisha wazi kutengeneza mahusiano sahihi na yule ambaye amesema bila yeye hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa wewe ni mwanadamu hauna mahusiano mazuri na Mungu, jua hautoweza milele. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposema hautoweza milele ni kwa sababu mahusiano yako na Mungu umeyaharibu wewe mwenyewe. Hivyo wako watu ambao hapo nyuma walipata mafanikio mazuri wakiwa na mahusiano mazuri na Mungu, lakini leo imefikia wakati wameyapoteza. Halo, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mithali 13:20, haendaye na mwenye hekima hatakuwa na hekima, bali mnafiki wa wapumbavu hataumia. Tunachokizungumzia hapa kipointi yetu ni mahusiano. Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba unapokuwa na mahusiano na watu wazuri na watu wema, ndivyo akili yako na ufahamu wako huwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wema kwenye mahusiano, ukiwa na mahusiano nao watakufanya kuwa ni mwenye hekima, watakufanya kuwa ni mwenye nidhamu, kwa sababu wao ni wema. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Mungu mwenyewe anasema bila yeye huwezi lolote, Yohana 15. Jua wazi ya kwamba ili Mungu hakufanya wewe uende sawa na yeye, lazima wewe uwe na mahusiano naye mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo basi, mahusiano yanaweza kuwa daraja la mafanikio au daraja la maangamizi. Kwa sababu gani? Maisha yako ili yaende, maisha yako ili yakue, yanahitaji kwamba wewe umezaliwa duniani. Je, umejenga mahusiano gani na dunia? Umejenga mahusiano gani na wanaokuzunguka? Umejenga mahusiano gani na wanaokutazama? Umejenga mahusiano gani na wazazi wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mahusiano na Mungu ni msingi wa mafanikio. Namba moja. Inasema mahusiano na Mungu ni msingi wa mafanikio. Nataka tutazame vitu. Kama mahusiano na Mungu ni msingi wa mafanikio, mtu hawezi kufanikiwa kiroho wala kuimarisha bila kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Mtu hawezi akasogea kiimani bila kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wewe leo hii unaweza ukawa ni mtu tu ambaye kufika ibadani umeiweka kama desturi yako, lakini ukawa hauna mahusiano mazuri na Mungu. Hauna mahusiano mazuri na Mungu, yanakutoa kwenye kisima cha mafanikio. Unabaki kuwa ni mtu ambaye unalaumu kila jambo lililo mbele lako, unalaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu anaonyesha wazi kuwa chanzo cha matunda ni kubaki ndani yake. Mfano Biblia, Ibrahimu aliitwa rafiki wa Mungu kwa sababu alikuwa na mahusiano mazuri na nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukisoma kitabu cha Yakobo 2:23 kinasema Ibrahimu akaitwa rafiki wa Mungu. Unaweza kuendelea. Mimi ninachokizungumzia ni yangu mahusiano. Yalimfanya Ibrahimu akabarikiwa. Ibrahimu Bwana barikiwe. Lakini kwa sababu Ibrahimu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba umeweza kuhesabu nyota zilizo angani. Jina Bwana barikiwe. Akamwambia hicho ndicho baraka za uzao wako. Kwa leo hii unatambua kwamba mafanikio aliyopata Ibrahimu yalitokana na mahusiano mazuri na Mungu, yalitokana na jinsi alivyojishughulisha, alivyokuwa mnyenyekevu, alivyoishi kwa utu na thamani mbele za nani? Za Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ya uhusiano huo Ibrahimu alibarikiwa. Ibrahimu aliinuliwa. Ibrahimu akawa ni mtu ambaye mpaka sasa anaitwa baba Ibrahimu, ni kwa sababu uhusiano wake ni wa kihistoria mbele za Mungu. Halo, tupo. Kwa wakati mwingine wewe unaweza kuzungumzia mahusiano, kwa sababu unazungumzia hiki kitu uweze kutambua. Ili wewe ufanikiwe, huwezi ukawa ni mtu ambaye kitu cha kwanza unaniambia ukifika ibadani umekaa kwenye kiti ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Hautambui ni jinsi gani unaishi na wale wanaokuzunguka, haujui roho yao ni aina gani, wamekushikilia kwa kitu gani, hautambui. Wewe unajiona ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako hazitatoka miguuni mwako. Baraka zako ziko kwa wale ulio na mahusiano nao mazuri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kusudi la wewe ufanikiwe ni je, unahusianaje na jamii yako? Mahusiano yako na jamii yako yatafanya kutukuzwa kwa mafanikio yako, yatafanya mafanikio yako yasishangawe duniani. Mungu amekutengeneza kwa imara. Ndio maana unaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu yule mtu aliye imara akikutazama tu anatambua kwamba wewe una mahusiano mazuri na Mungu. Kitu gani kinakuunganisha na Mungu? Unakuwa ni mtu ambaye unafika mahali pa ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Unakuwa ni mtu ambaye unaitwa Mkristo. Sasa ndiyo tunazungumzia hili swali, ni kwa nini huo Ukristo? Ni kwa nini uko kuwa karibu na Mungu kulikupa mafanikio? Unaanza kutazama tena kwamba mbona mafanikio haya yanapotea? Ni kwa nini kila ninachokifanya hakiendi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakiendi kwa sababu unavuruga situation ya mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kuna aina fulani ya maisha asili alionayo mtoto mdogo na mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtoto mdogo akiwa mdogo huwa na mahusiano mazuri sana na wazazi wake, lakini kadri anapokuwa ule uwepo wa yale mahusiano huanza kutoweka taratibu. Je, chanzo ni kitu gani? Ni mahusiano. Lakini yale mahusiano ndio yatakayomfanya yule mtoto kufanikiwa zaidi, na yale yale mahusiano yatakayomfanya mtoto kusofika na kupoteza zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii utamtengeneza mtoto wako kwamba mimi nampenda sana mwanangu, unapenda yaani unampenda kwa mfumo upi unaompendea wewe mtoto? Je, unampenda kwa kumtengeneza au ni mahusiano yako wewe na huyo mtoto kumboresha, kumwelimisha awe ni mtu mwenye maadili mazuri duniani, au ni mahusiano mazuri katika kumtazama tu? Kwa kile analolifanya baya unasema ni mtoto, kwa lile analolienda tofauti unasema ni mtoto. Tayari unaanza kupoteza situation na huyo mtoto. Jina Bwana barikiwe. Mahusiano mazuri hutengeneza. Hauwezi hata siku moja ukawa na mahusiano na watu wajinga alafu ukategemea upate akili. Jina Bwana barikiwe. Ukawa na mahusiano mazuri na walevi alafu ukategemea wewe uwe mstaarabu. Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Jua ya kwamba hata wewe utaitwa vile alivyo nani mlevi, tabia ile Asifiwe sana. Haleluya. Tunapomzungumzia Ibrahimu alibarikiwa. Alibarikiwa sana kwa sababu uhusiano wake na Mungu cha kwanza ulikuwa na nguvu. Uhusiano wake na Mungu ulikuwa ni uhusiano wa ndani kabisa, kiasi kwamba Ibrahimu alikuwa ana uwezo akazungumza na Mungu na kumsikiliza. Leo hii hakuna mtu kama huyu, lakini tunasema tunafika ibadani tunaomba. Ni kwa nini tuna watu namna hiyo? Kwa sababu tunavuruga mahusiano na Mungu, hivyo tunapoteza baraka zile ambazo tuliziona mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokizungumzia hapa sio wewe uwe ni mtu ambaye unasali sana, unafika ibadani sana tu. Tunachozungumzia hapa, umekaaje? Upo na mwelekeo gani na Mungu? Kiasi kwamba hata sasa hivi ukawa una uhitaji ukamweleza Mungu ya kwamba Mungu, mimi hapa ninahitaji jambo hili, umenifanya mimi kuwa hivi. Je, ni nani atakayenisimamia jambo hili mimi nikitoka? Mungu aweze kukusilishia na kukupa mwelekeo sahihi. Ndio maana leo hii mtu anaweza akaacha jambo hapa, akiliacha linaharibika jumla, kwa sababu yeye alikuwa hana mahusiano mazuri na Mungu, alishindwa kuomba sapoti ya kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata funzo sio uhusiano wa Ibrahimu. Mtu anayepuuza uhusiano na Mungu huanza kupoteza baraka zake. Upoteza ndio, kwa sababu leo hii tuna watu ambao kitu cha kwanza anafika kanisani, ila yale mazingira alishayasahau, hata madhabahu kaisahau, hata mchungaji wake kamsahau. Jina Bwana libarikiwe. Tayari station imeshaharibika pale katikati. Ila ni mtu ambaye ufahamu wake unamtambua kama mtu anayekuja wapi kanisani. Je, unaanza kujiuliza swali pale yale mambo yako mwenyewe yanapoanza kuharibika, jibu linaanza kurudi kwamba huko kanisani kwenu huko, sijui mnaendaga kufanya nini huko kanisani kwetu huko, huko kanisani kwenu huko, sio nawafundisha nini? Ni kwa nini hakuna kitu ambacho umebeba katika moyo wako zaidi ya kuidharau lile neno unaloenda. Kwa wewe unakuwa ni mtu namba moja wa kuvuruga na kuharibu mafanikio ndani ya lile kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumzia kitu hicho. Leo hii hauwezi ukasema ni kwa nini liko hivi, ni kwa nini pale pako vile. Jua ya kwamba ulishaharibu wewe mahusiano wewe na Mungu, ulishaharibu mahusiano ya wewe na madhabahu, ya wewe na mchungaji, umeyavuruga hapa katikati. Ndio maana likimkuta baya mchungaji, wewe unaenda nalo unaunga mkono, limelikuta baya kanisa na wewe unaunga mkono. Ni kwa sababu mahusiano yako na kanisa yako ovyo, ulishayaharibu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana leo hii tumepata watu ambao ni mashabiki ndani ya kanisa ambao lililopo akikutana na kujielezea huko linalizungumzia kanisa vibaya, naye ungana nalo. Ni kwa sababu gani? Yaani hayuko, tunamuona tu yuko ndani pale, ila hayuko. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba mbili inasema mahusiano na watu sahihi huinua mafanikio. Mahusiano na watu sahihi huinua mafanikio. Mungu hutumia watu kuleta baraka katika maisha yetu. Sasa kama Mungu hutumia baraka, yaani hutuma baraka kupitia mtu, huleta mafanikio kupitia mtu. Leo hii sisi wenyewe tumekuwa tukivurugana na hao watu. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe unaweza kusema leo hii ni kwa nini watu wengi wanashindwa kufanikiwa? Kwa sababu wameshavurugana na watu. Ndio maana maisha ya mtu saizi unakuta mimi mwenyewe najiona nimesimama hapa mbele, lakini kumbe kuna mtu anajua kunielezea jinsi alivyo, yaani ananielezea zaidi hata mimi ninavyojijua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Ni especially jinsi alivyoweza kuijenga yeye kwenye ufahamu wake. Mahusiano mazuri na mimi ameyapoteza, ila ametengeneza sasa ni aina gani? Jinsi anavyonijua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikupe kitu kimoja. Ukisoma Methali 27:17 inasema chuma huona chuma, kadhalika mtu umuona mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Chuma huona chuma, kadhalika mtu umuona mwenzake. Hili ni neno ambalo lipo katika fumbo hapa, lakini kusudi la maandiko haya kuandikwa ni kwamba nataka nitoe mfano mmoja. Ikiwa wewe kwenye maisha yako ukakubali kukosana na kila mtu, jua ya kwamba maisha yako yatakuwa ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jua ya kwamba yale makosa yale utayaona kwa kila mtu, kwa sababu wewe umekubali kufanyaje? Kukosana naye. Roho yako na nafsi yako imekubali kukosana na yule mtu. Kila mtu utakayekutana naye basi utakosana naye. Kuna mtu mmoja huwa anajiuliza swali moja, anasema, hivi ni kwa nini mimi kila nikijaribu kufanya kazi na mtu siwezi nikafanya kazi zaidi ya mwezi mmoja, tunaachana. Siwezi nikafanya kazi zaidi ya miezi miwili, tunagombana. Ni kwa nini? Kwa sababu nafsi ya yule mtu au nafsi yako mwenyewe imekubali kugombana na yule mtu. Ndiyo, kwa sababu chuma utakiona chuma. Je, roho yako imepata ugomvi, kila mtu utakayekutana naye itauona ule ule ugomvi. Kila mtu utakayekutana naye itayaona yale yale makosa uliyoyaona kwa yule mtu wa kwanza uliyekuwa nao. Hivyo huwezi kukutana na watu ukajikuta unaenda nao sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema mtu muona mwenzake ni kwamba kwenye maisha yako wewe ukakubali kwenda na mtu na mwenzako sawa. Usihesabu makosa, usihesabu yale mambo unasema yule mtu yuko hivi, si tabia yake imekaaje, ukakubaliana na yeye jinsi alivyo. Jinsi jina la Bwana libarikiwe. Umemtazama jinsi alivyo, jua kwamba kuna wakati ile ile nafsi yake itakuwa kuja kuwa msaada kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu sisi ili yaweze kusonga mbele yanahitaji kutazama tumesimamia wapi na tunaenda wapi. Leo hii unakosana na mtu bila sababu za msingi na unasema sawa, endelea na maisha yako, ishi naye hivyo anavyotaka. Usikubali ya kwamba haielezee ufahamu yako, haielezee maisha yako jinsi yalivyo, kwa maana haujajua kesho yako ni nani aliyebeba mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Huwezi ukatambua. Ndio maana leo hii wachungaji wakiwa wanahubiri na kudumu ya kwamba leo hii kuna washirika na wadharau, lakini wanapoendelea kuwadharau hawa wachungaji, wachungaji wanaendelea kuwabembeleza vile vile kwa nafsi zao. Kwa nini? Unajiuliza. Kwa sababu wanafahamu leo hii, leo hutoitambua faida yake, ila yeye mchungaji ameshaona faida ya wewe kuwa na hii. Jina Bwana libarikiwe. Nataka nikupe kitu kimoja. Mimi hapa naweza nikamfunga mtu kitambaa usoni asione kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hili namuweka hapa katikati, akaa na kutazama wewe. Halafu nyinyi nikamwambia jipangeni kule, kila mtu atupe kitu ambonde. Hivyo atajua ni nani alimbonda. Hatajua. Ni kwa nini? Kafungwa uso. Ndio maana kuna kitu ambacho kipo hapa wewe huwezi ukaona, ila kuna vitu vinatupwa, ila mchungaji wako yuko pale anaona. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wewe una uwezo ukawa unamdharau, ila yeye anajua sio akili zako. Wewe una uwezo ukatupa kauli yoyote mbaya, ila yeye anafahamu, sio ufahamu wako unazungumza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana yeye akisogea mbele za Mungu akamwita Mungu ya kwamba mtazame mtu fulani, mbadilishe. Mimi nafahamu ya kwamba si yeye anayechezea vile, wala si yeye anayeharibu, wala si yeye anayevuruga, ila Mungu mbadilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua wazi ya kwamba wewe hapo ulipo, mchungaji wako ameshatengeneza connection nzuri na wewe kwenye ulimwengu wa roho, anakutazama kila mahali unapokwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Na anashughulikia kila kitu ambacho kinakuwa kipo pale, ili kusudi maisha yako yabadilishwe. Halo. Sasa leo hii wewe unataka umtazame mchungaji wako akamkosea, mchungaji wako anafanya hivi, anaenda vile. Jua ya kwamba kuna aina ya vitu Mungu kaviwekeza kwake, anakutazama, anakuhurumia, anakubeba. Mahusiano mazuri ametengeneza, lakini anakuokoa wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu mwenzako yule hauwezi ukamchukia kwamba bosi wangu kanipa kazi ananitukana, siwezi nikafanya naye kazi tena. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mhesabu vile vile alivyo, ndio tabia yake. Mwambie Mungu, ninajua afahamu analolitenda, ila mbadilishe. Mimi siwezi nikavuruga uhusiano wangu na yeye kwa sababu ya kauli zake. Halo. Jina la Bwana libarikiwe. Tukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 18 nasema nafsi ya Yonathani ikaungana na nafsi ya Daudi. Mahusiano haya yalilinda maisha ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Yonathani alikuwa mwana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hata kuna mipango ilikuwepo jinsi ilivyokuwa ikiratibiwa kwamba leo hii Daudi anapangiwa kuuawa, leo hii Daudi anapangiwa kutekwa, lakini Yonathani alikuwa anaenda anamkumbusha Daudi, wewe leo baba amekupangia 1 2 3, unaona kutuma, naomba ondoka hapa, naenda sehemu fulani, utaokoka hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo jua ya kwamba mahusiano mazuri na wenzako yataponya nafsi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hivyo, kusudi la Mungu limekubeba wewe. Kusudi la Mungu juu ya Daudi lilimtumia Yonathani kumwokoa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yalisaidia Daudi kufika kusudi lake. Yonathani alimsaidia Daudi asiuawe na Sauli. Haleluya. Wakati mwingine mafanikio yako yamefichwa ndani ya watu unaokutana nao. Wewe umekutana na mtu, wewe unaanza kutana na picha tu. Kwa sababu gani? Hujajua je, lengo lake amekuja kukutana na wewe kwa nia ipi? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja kukutana na wewe kwa nia ipi? Unabaki tu kusema oh, yule hivi yuko vile anafanya vile. Hujatambua kusudi Mungu aliweka ndani ya huyo mtu kwamba nikae naye vipi ili nipate cha kwangu hapa, nikae naye vipi nipate baraka zangu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mahusiano mabaya huharibu maisha ya mwenye imani. Biblia inaonyesha sana kuhusu marafiki wabaya. Wakorintho wa kwanza 15:33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ndio maana kusudi la Mungu linazidi kusofika kwa sababu ya maisha yetu. Tunaishi na watu ambao sisi tunawaona wema, tunawaona wabaya kila nyakati, tunawaona wabaya kila wakati, lakini sisi ndio tunaona hao ndio marafiki wetu wema. Hivyo yale maisha wanayoyaishi wao yanatufanya na sisi kuharibu kabisa maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Suleimani anasema, Mfalme Suleimani alikuwa na hekima kubwa, lakini mahusiano mabaya ya ndoa yaliharibu maisha yake kiroho. Ni Wafalme wa kwanza 11:4.
Wake zake wakaongeza moyo wake kufuatana miungu mingine. Matokeo yake moyo wake ukamwacha Mungu, ufalme wake ukapasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano mabaya yanaweza kuharibu imani, kuharibu maono, kuharibu hatima ya mtu. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kwa nyumbani tutaendelea kujifunza. Sitataka kupoteza muda sana. Kipengele cha 4 kinasema dhambi za watu wengine zinaweza kuathiri wengine. Lakini wewe jua, ili uweze kufanikiwa juu ya maisha yako, angalia kuna hiki kitu kinaitwa mahusiano. Usiharibu tu kwamba mahusiano, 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 mahusiano ni nini? Kuna aina ya kitu ambacho kimebeba, kuna kusudi liko ndani yake. Kuna aina ya baraka ziko ndani ya hilo hilo jina. Kuna aina ya baraka ziko ndani ya kipengele hiki. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amini ya kwamba mahusiano yako mazuri na Mungu yanakubadilisha. Mahusiano yako mazuri na watu yanakupa mafanikio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano na watu wabaya yanakuharibia maisha yako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Mungu abariki sana. Nadhani nitaishia hapa. Karibu baba.